I say, sijajua Liverpool kesho hali itakuwaje kwa sababu beki zote za kulia za Liverpool zimepata injury. Bradley kaumia, Frimpong kaumia. So manake ni kwamba Arne Slot mabeki wake wa kulia ambao wamekuwa wanawatumia kama kwenye kikosi cha kwanza wote kesho hawatakuwepo kwenye game na Nottingham Forest. Amebakiwa na option moja tu, labda ya Calvin Ramsay, maybe kama anaweza kumchezesha akaadapt mfumo ambao Arne Slot amekuwa akiucheza. Sijajua itakuwaje. Na ukielewa hata walivyokuwepo hao akina Frimpong, akina Bradley, bado Arne Slot amekuwa anashindwa kuwatumia vizuri katika njia ya kuizuia timu yake kuto concede magoli na vitu vingine. So imagine hawapo. I don't know. Tusubiri tuone atakuwa na mbinu gani kwenye siku ya kesho, lakini naamini ni challenge kwa Arne Slot ambayo inabidi aweze kufanya namna mbinu za kuweza kuwakabili Nottingham Forest ambao wameshaanza kujipata sasa hivi. Unajua toka wamebadilisha kocha ni kama wanaanza kurudi kwenye ule ubora wao. Wameshinda game moja nafikiri, kama sijasahau, lakini pia wamedraw na Manchester United. So you can see kwamba hawana timu mbaya kiivo. Ilikuwa tu ni changamoto ya kocha ambayo wameshabadilisha. Sasa sijajua kesho itakuwaje, lakini pia Florian Wirtz ameumia naye amepata injury, bado hakuna taarifa atakuwepo nje mpaka kwa muda gani. Kwa hiyo kuna hayo magap Liverpool ambayo Arne Slot inabidi sasa hivi apambane kujua anawezaje kuziba nafasi zao. Kwa issue ya Florian inaweza sio issue sana, lakini issue kwenye defense, kukosa hawa mabeki wawili Bradley na Frimpong ni mtihani mkubwa sana. Kumbuka performance ya Bradley kwenye game na Real Madrid akimzuia Vinicius. Kabla ya hapo pia amekuwa na games kadhaa nzuri, amekuwa na hiyo consistency. Frimpong pia of course amekuwa ni mtu wa kuumiaumia mara nyingi, lakini still he's one of the best right back ambao Liverpool wanao. So sijui hiyo kesho itakuwaje. Let's hope kwamba Arne Slot atakuwa na majibu ya jinsi gani ya kujilinda pale nyuma akiwa anawakosa hawa fullbacks wake. Niwakumbushe wale wote ambao mnafikiria kufanya uwekezaji weekend hii hapa. Keka app ipo kama kawaida kupitia Play Store na App Store. Huku ndiko ambako mikeka inapatikana. Lipia sasa hivi kwa maana ya ukisha download, jisajili, lipia mikeka, anza kubeti kutumia Keka app. Mwisho siku uweze kuokota chochote kitu kupitia masuala ya uwekezaji.